Mambo vipi? Ebana, kama upo Geita au mikoa jirani ya kanda ya Ziwa na unahitaji kupata huduma ya maradhi yenye viwango, PC Online Lodge ndiyo sehemu sahihi. Tuna mazingira mazuri na tulivu, na pia tuna vyumba vya kisasa zaidi kwa bei nafuu. Tunapatikana Katoro Geita, pembezoni mwa kituo cha polisi Katoro. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0788 138497.
Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa AJ. Subscribe sasa kwenye hii YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana notification, utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na habari zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa moja ya vitu vikubwa sana ambavyo hutakiwi kuvikosa basi ni kutembelea kila siku kwenye hii YouTube channel yetu, kwa sababu ndio sehemu pekee kongwe kabisa ambayo unapata zile updates za ukweli hafu zenye details za kutosha. Sasa kumekuwepogi na maneno mengi sana, ni nani sasa hivi ni mfalme halisi wa Bongo Flava? Licha kwamba tunafahamu makubwa ambayo Diamond Platnumz tayari ameshayafanya, wamekuja kina ALIKIBA ambao ndio mkongwe zaidi ambaye alianza muziki kabla ya Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tuna new era wanamuita Harmonize Konde Boy, lakini sasa hivi wapo ambao wanamuita Tembo. Na hii ni kutokana na kile ambacho kimeonekana katika siku za hivi karibuni akiwa amechora tattoo ya kichwa cha tembo, pia kikionyesha na masikio yake katika mgongo wake, tattoo kubwa kabisa. Nadhani ni moja ya tattoo kubwa kabisa ambayo Harmonize anayo mgongoni kwake sasa hivi. Umeona bwana. Kwa hivyo hii ni new era, naweza kusema hivyo ni mtu au msanii mwingine ambaye amekuja kudisturb pale juu kuweza kumjua nani sasa ni mfalme halali wa Bongo Flava. Kwa sasa hivi wapo ambao wanasema Diamond Platnumz ndiye namba moja, wapo ambao wanasema ALIKIBA ndiye namba moja. Sasa mambo yako hivi, tuachane na Diamond Platnumz sasa hivi kwenye hii sasa ya ALIKIBA na Harmonize kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja mwezi wa tatu, kitu ambacho nafikiri kila mtu au hakuna ambaye aliweza kutarajia kwamba ipo siku itaweza kutokea. Tunafahamu ALIKIBA ni mkongwe kwenye mziki wa Bongo Flava tangu kitambo sana anasikika kwenye mziki wa Bongo Flava na Afrika Mashariki kwa ujumla, ambapo nakuwa nazungumzia Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda, kote anakuwa ni mtu ambaye ni maarufu na ni msanii ambaye amefanikiwa kupenya pande zote hizo. Sasa New Era, Harmonize naye amefanya vitu vikubwa ambavyo vinamfanya awe ni msanii ambaye anajulikana Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, lakini pia Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Hivyo hivyo kwa ALIKIBA. Na wapo ambao wanalalamika kwamba mashabiki sasa wale wa ALIKIBA kwamba kupinga hiki ambacho kinaonekana kwa Konde Boy sasa hivi, ambaye inaonekana ni kama anataka aanze kujiita tembo hivi kutoka jeshi, kuona labda kama haijaenda na nini. Hayo ni maneno ya mashabiki wa ALIKIBA kwamba wamemind kwa nini sasa aje kwenye utawala wa huu wa tembo, licha ya kwamba tunafahamu wote kwamba ALIKIBA alikuwa hajiiti tembo, ila alishawahi kuwa balozi wa wanyama na nini kama tembo na vitu kama hivyo. Hiyo ambapo ilipelekea kipindi cha nyuma kuwa alishawahi kufanya ngoma ambayo inaonesha wanyama na nini, ambao ni kama sehemu tu ya ubalozi ambao yeye ALIKIBA alikuwa ameweza kuchukua. Sasa kubwa ambalo limenifanya mimi nikuletee hii story ni siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka huu 2020 kutakuwa na show kule nchini Burundi. Harmonize atakuwa na show siku hiyo pale pale Burundi, nadhani itakuwa of course itakuwa ni Bujumbura, lakini pia ALIKIBA atakuwa na show nchini Burundi hapo hapo siku hiyo hiyo ya tarehe 8, lakini yeye ataanza tangu tarehe 7 na yeye anaenda special kabisa kwa ajili ya siku ya Miss Burundi. Amepost kupitia akaunti yake ya Instagram, kuna clip hapo utakuwa unaiona hiyo ambapo ALIKIBA akawa amezungumza kwamba kuwahalat watu wa Burundi waweze kujiandaa vilivyo kabisa kwa ajili ya show yake ambayo anatarajia kuifanya siku hiyo ya tarehe 8. Umeona bwana, siku ya tarehe 7 na tarehe 8 atafanya show kule nchini Burundi. Hivyo ni siku hiyo hiyo ambayo Harmonize atakuwa nchini Burundi kwa ajili ya show zake ambazo ni mzunguko ambao anaofanya sasa hivi kwenye viwanja mbalimbali.
Tarehe 8 Harmonize atakuwa na show nchini Burundi. Tarehe 8 hiyo hiyo ALIKIBA atakuwa na show nchini Burundi. We all know kwamba Burundi ni nchi ndogo tu, kwa ukubwa wa kijiografia ni nchi ndogo ambayo kibongobongo unaweza ukafananisha na mkoa mmoja tu. Unaweza ukachukua tu mkoa wa Morogoro ikawa ndo ukubwa wa nchi ya Burundi. Hivyo kama wanakuwa wanafanya show katika nchi moja, basi maana ni maeneo ya ambayo yanakaribiana sana, hivyo kutakuwa na kugawana kwa mashabiki. Sasa swali ni je, ni ALIKIBA ama Harmonize ambaye atafanikiwa kujaza au kujichukulia mashabiki wengi siku hiyo ya tarehe 8? Mimi sifahamu, niandikie maoni yako hapo chini, wewe una mtazamo upi kwenye hili? Na ndio maana nimeamua nikuletea hii story ili uweze kupata mwongozo au uweze kutupatia kile ambacho wewe unafikiri ni nani. Sasa je, ni ALIKIBA ama ni Harmonize ambaye atafanikiwa kuwa na mashabiki wengi siku hiyo ya tarehe 8? Ikumbuke ALIKIBA ni siku ya Miss Burundi, lakini Harmonize ni show yake tu ambayo amekwenda kuifanya huko nchini Burundi. Muona bwana. Sasa je, swali ambalo nimejaribu kujiuliza before kabla sijaamua kupanda before hewani na kuweza kukudondoshea hii story ni kwamba inamaanisha Harmonize alikuwa hafahamu kama ALIKIBA atakuwa na show siku hiyo, au ALIKIBA naye pia alikuwa hafahamu kama Harmonize atakuwa na show siku hiyo? Sifahamu. Maybe wote walikuwa hawafahamu na wameweza kujishtukia tu kwamba show yao imedondokea siku moja. Sasa kuna wale mashabiki ambao tunasema mashabiki kindakindaki, die hard fans wa ALIKIBA ambao tayari wameweza kuweza kugundua hili kwamba oh, kumbe siku hiyo tutakuwa wote na show moja. Siku moja, nchi moja, show tofauti. Je, nani atajaza? Kwa hivyo wamejipanga sasa kuweza kuona nani atakuwa mfalme kati ya Harmonize ama ALIKIBA. Hata mimi nasubiri kwa hamu kubwa sana kuweza kushuhudia hiyo siku ambayo show itaweza kufanyika. Je, ni ALIKIBA ama ni Harmonize ambaye atafanikiwa kujaza? Nadhani sasa kwenye utata ambao watu wanasema kwamba tumjue mfalme mwingine ambaye anaweza kushindana kindakindaki na Diamond Platnumz pale juu, basi tutaweza kumjua hiyo siku. Huenda hiyo siku tukapata matokeo mazuri. Je, ni Harmonize ama ni ALIKIBA ambaye anapaswa kwenda kwenye namba 2, au ni moja kama utaamua kumshusha Diamond Platnumz pale juu? Kwa sababu sasa hivi hawa watu watatu ndio wasanii wakubwa ambao wanaonekana kwamba ndo wapo katika level za juu kabisa kibongobongo. Ni Harmonize, ni ALIKIBA ama ni Diamond Platnumz ambaye anabaki kuwa namba 1, kwa sababu hawa ndio wasanii pekee ambao wana nguvu kubwa sana kibongobongo. Licha ya kwamba ni ukweli usiopingika kwamba Diamond Platnumz anaonekana kuwa ameikalia vizuri ile namba 1 pale juu. Ni juzi tu hapa katuonesha kabati lake ambalo limejaa tuzo, ambapo sasa hivi inasemekana kwamba kabati limejaa, huenda nyingine zikahamia kwa mameneja, kwa sababu space haitoshi ya kuweza kuweka tuzo zake nyingi ambazo tayari Diamond Platnumz ameweza kujikusanyia. ALIKIBA naye tunafahamu ana tuzo za kutosha. Harmonize kwenye masuala ya tuzo, tusiseme uongo, bado hajafanikiwa kujishindia tuzo nyingi sana, licha kwamba tayari ana tuzo zake kadhaa. Kwa hivyo kabati lake tayari na yeye limeshaanza kuwekwa tuzo mbalimbali. Bwana, lengo la kukuletea hii story ni kukufahamisha hilo kuhusu Harmonize na ALIKIBA siku moja. Niandikie maoni yako hapo chini, wewe una mtazamo upi? Ni nani? Ni ALIKIBA ama ni Harmonize? Hii bwana ni kama vita. Mimi jina langu naitwa AJ. Kitu cha msingi kabisa usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel yetu. Gusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kisha utagusa ile alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele, ili ku turn on notification. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.